إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة، bado tukiwa na tunaendelea na hadithi yetu ya 23 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, hadithi Abu Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu marfu'an: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور. Hizi ndio sehemu ambazo tumezungumzia katika Jumamosi kadhaa zilizopita tangu kuanza hadithi hii ya 23. Jalsa ya kwanza ikiwa ni jalsa ya kuzungumzia sanadul hadith, kisha tukaingia katika sehemu ya kwanza at-tuhuru shatrul iman, tukaingia katika sehemu ya pili alhamdulillah tamla'ul mizan, kisha tukaingia sehemu ya tatu was-salatu nur. Leo tunaingia katika sehemu ya nne ya hadithi hii bimashiati Allah ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii, was-sadaqatu burhan, was-sadaqatu burhan. Haya ni maudhui ya leo, maudhui muhimu kusema kweli, kama yalivyokuwa muhimu maudhui yaliyopita, masala ya sala. Leo haya ni masala ya sadaqa, maudhui ambayo kwa hakika na kwa masikitiko na kwa ukweli kwamba watu wengi hawapendi kuisikia maudhui hii ya sadaqa. Kiingia pahali mtu akisimama akianza kuzungumza mambo ya sadaqat, watu waona waanza kutoka moja moja, watu waanza kutoka moja moja, kwa sababu mambo ya sadaqa, mambo ya kutoa, mambo ya infaq wal ata ni mambo mazito katika nafsi, mambo mazito sana katika nafsi, kwa sababu nafsi ya mwanadamu kulingana na kimaumbile imeumbwa kwa hali ya kupenda mambo mawili: kupenda maisha ya ulimwengu huu na kupenda mali. Haya mambo mawili yanapendwa sana na mwanadamu, Muislamu au si Muislamu. Ndio kaona masala haya ya sadaqat baada ya masala ya zaka ni katika mambo ambayo Waislamu wamerudi nyuma sana katika milango kama hii ya kushajiisha Waislamu katika kufanya khairat na kusongea mbele katika milango ya qurbat mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyotangulia kusema, ni maudhui muhimu, lakini kwa kweli ni kwamba watu hawaipendi maudhui kama hii, na ukianza kuizungumza mara nyingi kwa wingi, watu kila mmoja aanza kufungua bongo lake akatoa tafsiri iliyoko katika akili yake. Mwingine akasema huyu ashaanza kuomba pesa, huyu ashaanza kuomba mali, huyu ashaanza hivi, kwa sababu watu hawapendi mara nyingi masala au maudhui kama haya, licha ya kwamba Waislamu wengi leo, wacha mambo ya sadaka, Waislamu wengi leo zaka zenyewe hawazitoi, kabla ya kufika huko katika nini, kabla ya kufika katika sadaqat. Wengi katika Waislamu hata hizo zaka zenyewe pia hazitolewi. Kuna mabiashara, Waislamu wana biashara walillahi alhamd, lakini kaa naye umuulize, hii biashara yako waitolea zaka au huitolei zaka? Swali zito, swali zito hilo. Kuna makampuni mingi walillahi alhamd ya Waislamu, lakini kunapofanywa zile hisabu za kila mwaka, zikitoka financial statement, zikitoka zile balance sheet, itafute zaka kama iko hapo ndani katika financial Statement ya kampuni ya Muislamu, iangalie kama ashatoa zaka katika faida au hajatoa zaka. Utaona kuna tax peke yake, tax ya KRA iko, lazima itolewe, profit before tax, alafu profit after tax, lugha ya muhasaba hiyo. Lakini tafuta zaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala after profit, hakuna. Mambo mazito haya ya kusikitisha. Wanawake majumbani vile vile wanarundika mali zinawekwa pale katika majumba, kama ni madhahabu. Wanawake wana madhahabu, walillahi alhamd, mpaka kiasi cha mabegi, begi zima ukilifungua limejaa madhahabu tangu kuolewa mpaka leo miaka 15 au 20, mabegi mawili hayo ya dhahabu. Watoa zaka, hamna cha zaka. Tena kuuliza, kwani ina zaka pia? Hajui kama dhahabu ina zaka, hajui. Baba mwenyewe pia yuko hapo, au mume azauji yuko hapo pia, labda yeye mwenyewe hajui kama hii zaka, hii dhahabu anayoivaa mkewe au asiyoivaa ina zaka. Huli an-nisa, qawl rajih inda al-ulama anna huli an-nisa alayhi zaka, hadha huwa al-qawl ar-rajih. Hata ile zaka, hata ile dhahabu anayoivaa pia mwanamke, si lazima dhahabu iliyokaa nyumbani. Kama mwanamke anunua dhahabu aiweka nyumbani, itakuwa ina maana gani? Kwa hivyo dhahabu yote mwanamke ainunua kwa sababu anataka kuivaa. Kwa hivyo itakuwa haingii akilini masala kwamba zaka ni dhahabu peke yake anayoivaa mwanamke, kwani kuna dhahabu ambayo mwanamke haivai? Ameinulia nini kama haivai? Tumeelewana nafikiri hapo. Masala haya mengi mazito katika mujtama wa Kiislamu, na kwa hakika lao Waislamu wangekuwa wanatoa zaka vile jinsi inavyotakiwa kutolewa, mimi binafsi nina imani pengine tungekuwa hatuna maskini Muislamu hapa mjini kwetu, pengine tungekuwa hakuna Muislamu maskini, ikiwa mnaelewa maana ya maskini au fakiri, ingekuwa hakuna. Lakini lao ingekuwa hii zaka hapa mjini kwetu, sende mbali, hapa hapa mjini kwetu ingekuwa inatolewa na Waislamu jinsi na namna vile inavyotakiwa kutolewa. Wala Waislamu hapa hawahitaji kutafuta donors kutoka nje, watu waje wajenge sijui nini, wafanye nini, wasaidie Waislamu. Hakuna haja. Tuna Waislamu milioni ngapi Kenya? Milioni ngapi Waislamu Kenya? Wale walio na uwezo katika hao ni wangapi? Lao wangekuwa wanaitoa zaka kisawasawa, leo sisi Waislamu hapa mjini tungekuwa tuko mbali sana. Wenzetu katika nchi nyingine si za Kiislamu, sitaki kuwapigia mifano ya nchi za Kiislamu mkasema hizo ni nchi zina dola ya Kiislamu, zina wizara za Kiislamu, Wizaratul Awqaf, Wizaratul Adl wa Da'wa. Hakuna wizara. Chukua kwa mfano nchi kama ya Singapore. Nchi ya Singapore ukitaka nenda waingia bila visa. Nchi ya Singapore kutoka Kenya, ukiwa umebeba passport ya Kenya waingia Singapore na visa inayoitwa upon arrival, wagongewa pale airport, ndio ukaangalia ndani ya Singapore namna walipopanga mfumo wa zaka katika nchi hiyo, mambo ya kiajabu. Na Waislamu wote kwa jumla walioko Singapore hawafiki hata robo ya Waislamu wa Mombasa, hawafiki hata robo ya Waislamu wa mjini Mombasa hapa kwetu, nchi nzima ya Singapore, lakini hakuna Muislamu maskini. Wanafanya nini? Ni watu waende wakasoma, wakae wakaangalie, jamani, nyinyi mwafanya vipi hapa, kisha warudi hapa Waislamu wajaribu kufata mifumo kama hiyo. Ndio ile mifumo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la zaka, lengo la sadaqat kubwa kabisa huwa al-i'waz, kumsaidia yule aliye na dhiki, kumsaidia yule aliye na shida. Waislamu walio na shida leo ni wangapi? Jirani yako kabisa alala njaa, wewe hata habari huna, wala hutaki kumuuliza. Wewe ushashiba, ushapiga biriani yako, pilau, wateuka.
Huku angalia TV. Jirani yako pale sima hana. Sima yenyewe hana, na kila asubuhi hajui usiku atakula nini. Kuna Waislamu wanafunga hawajui iftari atakula nini. Amfunga yuko katika somo, iftari atakula nini hajui. Wako Waislamu kama hao hapa kwetu mjini. Na hali kama hii katika dini yetu hii tukufu ambayo imewekewa mikakati na plan za hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ilikuwa haifai kuwa hali kama hiyo kabisa. Sasa ni kuwa kuna upungufu mkubwa katika mlango huu. Kabla ya kuingia katika mambo ya sadaka ambayo tutazungumzia leo, kwanza anza huko katika zaka. Hatuzungumzi mambo ya zaka leo, sio mada yake. Tunafuata hadithi yetu ya Abu Malik al-Ash'ari. Lakini ikifika wakati wa zaka, wakati wake tutazungumzia siku nyingine insha Allah Ta'ala. Lakini hilo ndio jambo la kusikitisha. Huo ndio ukweli, ingawa ni ukweli wa kuchoma au ukweli wa kuumiza. Wengi katika Waislamu hawatoi zaka. Wengi sana, miaka ingia miaka toka. Na wengine watafuta hila za kuihepa zaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Mayahudi walipomfanyia hila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya siku ya Jumamosi, wakaambiwa wasivue, wakafanya hila ya kuvua siku ya Jumamosi, ikawa waenda siku ya Ijumaa waikanyavu usiku siku ya Ijumaa, kisha siku ya pili wende wakachukue samaki. Wakiulizwa wasema sisi hatukuvua siku ya Jumamosi. Ati wamfanyia hila nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akawaambia kunu qiradatan khasi'in, utwevu kabisa. Kwa hivyo huu ni utangulizi ayuha almuslimun juu ya mada anwani hii ambayo tutaizungumzia leo baada ya kuzungumza masala haya ya zaka. Kwa hivyo tunazungumza sadaqa tukifahamu ya kwamba tushapita katika marhala ya zaka, sababu itakuwa si sawa kuzungumza mambo ya sadaqat huko ilhali Waislamu zaka yenyewe hawaitoi. Kwa hivyo tunazungumza sisi leo mlango wa sadaqa tukiassume, tukikisia, tukikadiria kwamba Waislamu wanatoa zaka vile inavyopasa kutolewa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam anasema wasadaqatu burhan. Maana ya sadaqa katika lugha ya Kiarabu inatokamana na mzizi wa neno sad dal qaf, sadaqa, sadaqa ile inayoishia na ta marbuta. Asli ya neno hili, aslu hadhihi alkalima, kama anavyosema Ibn Faris mwanachuoni mkubwa wa lugha, anasema aslu alkalima min sadaqa, sad dal na qaf. Wa aslu hadhihi alkalima fi lugha, maneno haya Ibn Faris anasema yadullu ala alquwwati washidda. Haya ni maneno ya kilugha. Kwa hivyo maana ya neno sadaqa katika lugha ya Kiarabu yadullu ala alquwwati washidda, inajulisha juu ya nguvu na shidda. Ndio maana ya sadaqa. Ndio tukapata neno nini? Tukapata neno sidq. Fasidqu quwwatun fi dhatihi. Ndio maana tukasema sidq quwwa ndani yake, aksu alkadhib. Alkadhib laysa fihi quwwa li'annahu batil, amma as-sidq fihi quwwatun fi dhatihi. Kwa hivyo asli ya neno sadaqa katika lugha ya Kiarabu kama anavyosema mwanachuoni Ibn Faris wa kilugha, anasema yadullu ala alquwwati wa madha wa shidda. Ndio maana tunasema sidq. Sidq maana yake ni quwwa ndani yake. Ndio maana tunasema as-sadaq. Ma maana sadaq? Ma maana sadaq? Wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla. Ma maana sadaq? ايش؟ المهر. لماذا سمي المهر صداقا؟ Kwa nini mahari ikaitwa sadaq? Inatokamana na neno hili quwwa wa shidda, li'annahu yadullu ala alquwwati wal azima ala alaqd. Raghba juu ya Mwanamke na raghba juu ya kumoa, sadaq, ile mahari. Sasa ile mahari ikaitwa sadaq kwa sababu inajulisha nguvu na ukweli wa yule mtu anayetaka kumoa yule mwanamke. Ndio maana ikaitwa sadaq. Ukweli, kuna ukweli ndani yake na kuna nguvu ya azima ya mwanamume kumoa yule mwanamke aliyetaka kumoa. Ndio maana leo ukiangalia katika hali ya kilimwengu utaona mtu pengine yukaa na mwanamke hajamuoa bado, lakini siku ukija ukimtajia mambo ya kumoa, kuna mahari pale ndani atakiwa atoe, wamuona yuarega aregarega, kwa sababu hajakuwa na ukweli, hajakuwa na ukweli. Sasa ile alaka yake na azima juu ya yule mwanamke bado haijakuwa na nguvu. Sasa labda pengine ataka kumtezea, ataka kuranga ranga naye, kuzunguka naye hivi na vile, apate shahawat, apate maladhat, wal iyadhu billah almuharrama. Ndio maana ukimtajia si uoe, ushateta naye, sababu kuoa kuna kutoa nini? Sadaqa. Ikaitwa sadaqa li'annahu yadullu ala quwwatin fi alazima wa an-niyya ala al-aqd. Na ndio maana ikaja vile vile kwa neno hili sadaqa bimaana alquwa, ikaja katika hadithi ambayo ni dhaif. Kwa hakika hadithi hii ni dhaif, ingawa imeenea kwa watu wengine wanaweza kuisikia katika CD zungumzwa. Hadithi inasema idha jamaa, hadith rawahu al-Imam as-Suyuti an hadith Anas ibn Malik, lakini sanadahu dhaif sanadu ضعف هذا سند ابن حجر وغيره. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha. Huyo anayetafsiri hadithi hii, huyo aliyetafsiri hadithi hii alisema atakapomwingilia mmoja wenu mkewe, basi amfanye kweli, amfanye kweli. Kumfanya kweli ni vipi? Maana ya neno hili falyasduqha, ukirudi katika Taysir sharh kitab al-Jami' as-Saghir la al-Imam al-Munawi, anasema falyasduqha ay yatiha biquwwatin wa shidda, amuingilie kwa quwwa na shidda mke wake. Tumeelewana nafikiri. Falyasduqha kutokana na neno sadaqa ambayo ni quwwa wa shidda, lakini hadha alhadith taban dhaif, hadha alhadith dhaif, na kwa sababu ni dhaif si vizuri kueleza watu maneno kama haya kwamba ati ukimwingilia mke wako umwingilie kwa nguvu na shida. Kwa nini umwingilie mke wako na nguvu na shida? Kufanya nini? Hata umwingilie kwa nguvu kabisa na shida kama ambayo uko katika vita. Si vita. Uislamu umetuamrisha tufanye husnu almuashara, waashiruhunna bimadha? Bil ma'ruf. Ashiruhunna bil ma'ruf. Tayeb. Kisha anasema Imam Al-Asfahani, anasema wasadaqatu shar'an, na maana ya sadaqa katika sharia, katika istilah, anasema huwa al-infaq min mal, huwa an yunfiqa al-insan min malihi taqarruban ila Allah. An yunfiqa al-insanu min malihi, ni mtu kutoa katika mali yake qurbatan lillah au taqarruban ila Allah, kwa njia ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mali yake. Mali ya Muislamu ni aina mbili. Kuna mali ambayo inaitwa al-malu samit na mali inaitwa al-mal an-natiq, mali ambayo ni iliyonyamaza au kimya, na mali an-natiq inayozungumza. Tumeelewana nafikiri? Ma huwa al-mal as-samit? Ma huwa al-mal as-samit? Mali ya kunyamaza. Haijulikani. Haya, na al-mal an-natiq, mali inayozungumza inaonekana. Haya, hiyo moja katika tafsiri vile vile ya fuqaha. Lakini tafsiri nyingine iliyo wazi kuliko hii ni al-mal as-samit, ni mali kama vile property, iqar, majumba, ardhi, mashamba, yote haya yanaitwa al-mal as-samit. Al-mal an-natiq inagawanyika sehemu mbili. Kwanza al-hayawan ambayo ni bahimatul an'am, wanyama, na sehemu ya pili ilikuwa wakati huo Mtume alayhi salatu wasalam, ambayo ni madha?
Watumwa binadamu walikuwa wakifanywa watumwa wakati huo, vile vile hiyo ilikuwa ni mali, kwa inaitwa almal an-natih. Kwa hivyo an yunfiqa al-insanu min mali taqarruban ila Allah, ni Muislamu mwanadamu kutoa katika mali yake kwa njia ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kisha anasema al-Asfahani, anasema wa hadha huwa al-asl fi sadaqa, na hii ndio asli katika neno sadaqa, kwamba ni mtu anatoa katika mali yake tatawuan, kwa njia ya kujitolea kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yutlaqu ala zakah, vile vile hii sadaqa inaweza kutumiwa kumaanisha neno zaka. Kwa hivyo unaweza kutumia neno sadaqa kumaanisha zaka kama ilivyokuja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura At-Tauba aya 60, innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha, mpaka mwisho wa aya. Inakusudiwa hapa na sadaqat madha? Az-zakah. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, yani az-zakah. Kwa hivyo inakuja wakati mwingine neno sadaqa kumaanisha neno kumaanisha zaka. Anasema al-Asfahani liyadul bidhalika ala sidqi sahibi, ili kuonesha ukweli wa yule anayetoa ile zaka. Kwa hivyo zaka inapotolewa kwa ukweli katika moyo inaitwa sadaqa vile vile. Kwa hivyo tuna maana mbili za neno sadaqa. Sadaqa ni hii ya tatawwu, ya nafl, ya tatawwu, ya nyongeza, na sadaqa vile vile inakuja kwa maana ya zaka katika Qur'an kama ilivyokuja katika aya hizi tulizozitaja sura At-Tauba, aya hizi mbili na aya zingine vile vile ambazo ndani yake imekuja neno sadaqa bimaana zaka. Hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, wasadaqatu burhan, na sadaqa ni burhan. Ma maana burhan? Ya ayuha an-nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ma maana burhan? Ha? ايش؟ نور. صدقه نور. نعم شيخ. حجة. احسنت احسنت. Pengine nur min madlulat alhujja, labda itakuwa ni madlulat, lakini alburhan bimaana alhujja. Yenye watu qad ja'akum burhanun min rabbikum, yani qad ja'akum hujjatun min rabbikum. Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii, wasadaqatu, na sadaqa, burhan, ni hujja. Na hii ni kubainisha moja katika fadhail ya sadaqat, moja katika umuhimu mkubwa ya sadaqat ni kwamba inajulisha hujja. Sadaqa ni hujja, na tumesema sadaqa maana yake ndani yake ni sidq, na tukamana neno sidq. Kwa hivyo inajulisha hujja na ukweli wa imani ya Muislamu pale anapotoa. Kwa hivyo hawezi kutoa isipokuwa yule mtu aliye na imani katika moyo wake kwamba sadaqa ni qurba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kutoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna ajr adhim. Ndio maana ikawa hujja bimaana hujjatun ala sidqi imani almuslim, hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo sadaqa ni burhan, ni ukweli na hujja ya kwamba ndani ya nafsi ya Muislamu kuna imani ambayo inamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeamrisha na aliyesisitiza vile vile na mtume wake waliosisitiza kazi hii ya sadaqa. Vile vile anaamini kwamba siku ya kiyama kuna malipo ya sadaqat na khairat ambazo anazifanya kuwafanyia Waislamu wenzake. Yote hii inajulisha dalala ala sidqi imani almuslim, inajulisha ukweli ulioko katika nafsi ya Muislamu bikulli ma ya'taqiduhu min hadhihi ta'at, katika yote ambayo anayaamini katika hizi taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni moja katika fadhail ya sadaqat, inabainishwa hapa katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo fadhila moja kubwa ya sadaqa annahu burhan, sadaqa ni hujja. Ukitaka kuitest, ukitaka kufanyia mtihani imani yako, ipime imani yako kwa sadaqa. Angalia watoa sadaqa au hutoi sadaqa. Hii ni testa moja katika ile testa ya nini? Testa ya imani. Vipimo kama vile sasa hivi kuna vile vipimo vya kuangalia gauge ya mafuta ya gari Na ala zingine kama hizi. Kwa hivyo kile kipimo ya kuangalia daraja yako ya imani, uzito wako wa imani iko katika sadaqa. Angalia sadaqa, hal tunfiq, hal tu'ti min as-sadaqat am la. Na kama unatoa katika sadaqat, unatoa kwa wingi kiasi gani na unatoa mara ngapi? Kuna wengine hatoi sadaqa isipokuwa Ramadhani mpaka Ramadhani peke yake, kama ambaye sadaqa ni mwezi wa Ramadhani peke yake, miezi mingine hakuna sadaqat. Ndio watu wakazoezeshwa namna hiyo, watu wakazoezeshwa namna hiyo, ikawa sadaqat mahsura fi shahri Ramadhani faqat. Haya, lakini ala alaqal wanatoa, walillahi alhamd. Kuna wale ambao hawatoi kabisa, hakuna kabisa sadaqa. Pengine yeye labda yatoa zaka, au na mimi nishatoa hili fungu langu la lazima kama vile ambavyo amelazimishwa. Kwa hivyo sadaqa hakuna tena ya nyongeza. Taka kuitest imani yako, darajatul iman, darajat qurbik ila Allah azza wa jalla, iangalie kwa kutest madha daraja ya sadaqa, unaitoa sadaqa kiasi gani? Kwa sababu hiyo ndiyo hujja ya iman ya Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kweli anamwamini Mwenyezi Mungu au la? Na hii ni fadhila ya kwanza, burhan. Fadhila ya pili ya sadaqat imekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu yukammilu az-zakah wa yujbiru naqsaha. Hii ni fadhila na faida ya pili kubwa ya sadaqat. Ya pili, annahu yukammilu madha? Yukammilu zakah wa yujbiru naqsaha. Faida ya pili ya sadaqa ni kuwa inakamilisha zaka na inajaliza yale mapengo yaliyoko katika faridha ya zaka. Nini ushahidi wa maneno haya? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu Tamim ad-Dari marfu'an, qala nabiy sallallahu alayhi wasallam, wal hadith fi sahih, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Jambo la kwanza ambalo atahesabiwa nalo mwana Adam siku ya kiyama as-salah. Fa in atammaha, ikiwa ataikamilisha sala hiyo, kutibat, itaandikwa tamma, kamili. Sala umeisali kamili, bifaraidhiha wa shurutiha wa arkaniha wa sunaniha, zote zimekamilika hizo. Wa fi awqatiha. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fa in atammaha, ikiwa ameikamilisha. Wangapi katika sisi tunaikamilisha sala? Majibu unayo. Wangapi katika sisi tunazikamilisha sala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bikulli shurutiha wa arkaniha wa sunaniha wa awqatiha? Kuna upungufu mkubwa sana katika sala. Mtume alayhi salatu wasalam anasema wa in lam yakun atammaha, ikiwa hakuikamilisha hiyo sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika wake, qala Allahu limalaikatihi, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake, unzuru hal li'abdi min nawafil, angalieni je mja wangu huyu anazo swala za sunna. Ikiwa anazo swala za sunna zinafanya nini? Zinatimiza sala yake ya faradhi iliyo na nuksan. Sasa wale watu ambao wanaswali, akishatoa salamu salatul maghrib akwenda zake, swala ina upungufu. Isha amekwenda zake, swala ina upungufu. Hizi pungufu zote zitakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyamah. Halafu iangaliwe, hal laka min nawafil wa sunan, unazo nawafil na sunan? Kama ziko sala za sunna na nawafil zitachukuliwa, hizi ndizo zitakazojaliza sala za faridha. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Sasa ushahidi wa zaka uko wapi? Aina shahid? Ha?
الفرائض
الفرائض ايش؟
فرائض الصدقة من النوافل.
والصدقه من النوافل. هاي. نعم يا شيخ.
النقصان الذي يظهر في أداء الزكاة إذا كان يخرج الصدقات يوم القيامة نقصان الزكاة يعني يكمل تلك النقصان في الصدقات.
طيب أين الشاهد في الحديث؟ نعم.
الشاهد الصلاة، يعني قلنا أن فرائض،
أيوه. نعم، يعني الفرائض تشمل الصلاة والزكاة أيضا.
لا، الفرائض إذا كان
ها.
Naam.
الله يقول انظروا في نوافله.
طيب.
طيب يوم القيامة إذا كان في زكاته فيه نقصان يقول الله انظروا في صدقاته، ثم يكمل الصدقات.
نعم. تمام، جميل، ممتاز. هذا موجود في الحديث؟
لا، هذا الشاهد الذي تكلمت عنه.
طيب، ممتاز. ممتاز، أحسنت. الجواب نعم، هذا موجود في الحديث. Majibu ya ndugu yetu hapa sawa sawa, sawa sawa kabisa. Kwa hivyo ushahidi wa maneno haya tunayozungumza ni ukamilifu wa hadithi hii. Sasa sisi mara nyingi tunajua hii hadithi mpaka hapa, lakini mbele yake Mtume anasema thumma az-zaka. Ikishamalizika sala halafu inaangaliwa nini? Zaka. Nini maana yake angaliwa zaka? Na zaka nayo hivyo hivyo. Sasa iangaliwa zaka yako kama ina nuksani, sio kama ina nuksani. Mara nyingi itakuwa ina nuksani. Mara nyingi itakuwa ni nuksani, bali ni vigumu sana kwamba Muislamu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu zaka zake zote ziko kamili, sala zake ziko kamili. Si rahisi. Si rahisi kabisa. Hatusemi kwamba ni muhali, lakini ni vigumu sana. Hiyo ataka Muislamu ambaye anajipinda lailan wa nahara. Hiyo si rahisi kulingana na hizi tahadiyat zilizoko mbele yetu sasa hivi, kulingana na hizi mughriyat tunazoziona. Kwa hivyo Mtume anasema thumma az-zaka, kisha baada ya sala Mwenyezi Mungu ashike zaka. Kwa hivyo kwanza anaanza na sala katika ibadat, akimaliza anaingia katika zaka. Angalie zaka imetimia au haikutimia. Kama haikutimia, anawaambia malaika angalieni kama ana sadaqat, zikamilishe zaka ambayo haikutimia. Na hii ndiyo fadhila nyingine kubwa ya Muislamu kutoa sadaqat. Kwa hivyo kaa ukijua kila unapotoa sadaqa hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawekwa kama akiba. Siku ya kiyama ukija na hisabu ya zaka imepungua hisabu ya zaka, kwa sababu pengine waijua au sababu labda hujui. Wewe waona hesabu yako ya zaka umetoa sawa sawa, lakini pengine ulisahau katika hesabu yako ya zaka kutia zaka ya biashara. Pengine umesahau katika hesabu yako ya zaka kuna mali pahali fulani wamdai mtu pesa, kuna mtu ulimkopesha shilingi 200,000 au shilingi 400,000 umemkopesha, inayo zaka au haina? Inayo. Hukuitia katika hesabu. Wewe ukaona ile pesa mimi sina, kwa hivyo hakuna katika hesabu yangu ya zaka. Ukahesabu zaka ile milioni 1 peke yake ulionayo, huku kuna milioni 2 au 3 wadai watu, hukuitia katika hesabu, imekupita nuksani hiyo katika zaka. Na mambo mengine mengi yanatokea katika zaka. Sasa Muislamu anayetoa sadaqat itamsaidia pakubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pale awaambie malaika wake, undhuru hal li 'abdi min sadaqat, hal li 'abdi min nawafil, zijalize. Na hivyo hivyo kisha aende katika nini maana yake? Kisha ingie katika haji, unayo umra tatawu au hakuna umra za tatawu, ndio maana yake hiyo, mpaka mwisho wa ibadati, kwa sababu kila ibada imewekewa tatawu. Kila ibada kuna faridha na kuna tatawu. Saum Ramadhan vile vile kuna faridha ya Ramadhan na kuna tatawu ya saumu za sunna. Wale wanaofunga Jumatatu, wanaofunga Alhamisi, ayyam al-bidh, thalith ashar warabi ashar wal khamis ashar. Na alhamdulillah sasa hivi katika misikiti mingi Jumatatu na Alhamisi inafungwa kwa pamoja. Utakuta Waislamu wengi sasa hivi walillahi alhamd katika misikiti yetu hapa, ukiingia siku ya Jumatatu Alhamisi utafikiri kama Ramadhani, Waislamu wamekaa wanafuturu, jambo la khair walillahi alhamd. Pengine zamani ilikuwa hakuna masala kama haya, kwa sababu watu wanahimizana mambo haya ya khair. Kwa hivyo hii vile vile itajaliza nuksani zilizoko katika saumu Ramadhani. Ndio faida zake hizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tatu, fadhila ya tatu ya sadaqat ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja anasema, au fadhila ya tatu ya sadaqat, annaha tutfi'u al-khataya wa tukaffiru sayiat. Annaha tutfi'u al-khataya wa tukaffiru as-sayiat. Sadaqa inafuta madhambi na inamfanya Muislamu asamehe madhambi yake. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه معاذ وهو حديث صحيح، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة تطفئ الخطيئة Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, sadaqa inafuta madhambi kama maji, au sadaqa inazima. Kitumia matamko aliyotumia Mtume alayhi salatu wasalam, balagha ya Mtume anasema inazima moto wa madhambi, inazima harara na vuke la madhambi sadaqa. Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama ambavyo maji yanazima moto. Chukua maji, mimina juu ya moto, moto unazima. Vile vile sawa sawa na kuchukua sadaqa uimimine juu ya madhambi aliyofanya Muislamu, yanazimwa vile vile ule moto wa madhambi unazimwa na sadaqa. Tumelala nafikiri. Kwa hivyo hiyo ni faida kubwa, fadila adhima min fadail as-sadaqat التي ثبتت في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. فضيلة ya nne ya sadaqat annaha najatun min har yawm al-qiyamah, ni pona na kinga ya mvuke na harara na jua na moto wa siku ya kiyama. Vuke la moto wa vuke la siku ya kiyama. Mtume alayhi salatu wasalam amesema katika alhadith alladhi rawah Uqba ibn Amir radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam likulli imri'in inna lilmu'mini au dhillu almu'mini sadaqatuhu yawm al-qiyamah, dhillu almu'min sadaqatuhu yawm al-qiyamah. Hadha alhadith rawahu Uqba ibn Amir wa Umm Kulthum vile vile. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, dhillu almu'min, dhilni kivuli, kivuli cha mu'min yawm al-qiyama, siku ya kiyama, sadaqatuhu ni sadaqa yake. Sadaqa ya Muislamu anayoitoa ndiyo itakayokuwa kivuli chake siku ya kiyama. Kivuli kutokamana na nini? Kivuli kutokamana na jua ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliteremsha siku ya kiyama, tadnu shams, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam, jua litashuka. Kwa hivyo vuke litakuwa silo hili tunalolijua, joto halitakuwa hili ambalo tunalolijua, lakini yule Muislamu ambaye anatoa sadaqat, sadaka yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itakayokuwa kivuli ya kumkinga. Ndio maana ikaja katika hadithi nyingine fi sahihain, qala nabii sallallahu alayhi wasallam fi sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi au fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akataja mmoja wao, qala wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminu ma tunfiqu shimalu. Na yule ambaye anayetoa sadaqa, afwan, hatta ma la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu. Nimeisoma hii hadithi kama ilivyokuja, ndio maana kaisikia hivi. Hii hadithi imekuja katika sanad ya Muslim maqlub, imekuja maqlub. Kije wale wanaofanya elimu ya hadithi, mkija mkisoma anwa alhadith almaqlub, moja katika mfano wake ni hadithi hii, hadithi ya sab'a alladhina yudhilluhum Allahu fi dhilli arshi, katika qalb as-sanad, qalb al-matn, matn kubadilishwa. Kwa hivyo imekuja katika riwaya nyingine hadithi hii matni yake imebadilishwa ikawa hatta la ta'lama yaminu ma tunfiqu shimalu, lakini asli yake ni hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu. Kwa hivyo hii sadaqa ndio itakayomkinga Muislamu kutokamana na lile jua yaum al-qiyama. Kwa hivyo kaa ilete hii mandhar katika akili yako, hii picha itie katika fahamu yako. Yaum al-qiyama watu wanakwenda mbio, watu hufatan uratan ghurla, watu wote hawana nguo, hufatan hawana viatu, ghurla hawajatairiwa kama walivyozaliwa. Watu wanakwenda mbio hata hawajui wanakwenda wapi, kama wanyama. Kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara, wanyama wanaokwenda mbio namna hii waliokimbizwa na simba au chui. Tazama vile chui anapokimbiza wanyama wa pori, akizuka tu namna hii wanyama wanatawanyika. Vile mtawanyiko wa wale wanyama ndivyo itakavyokuwa mandhar ya siku ya kiyama. Mtawanyiko wa wanadamu watakuwa namna hiyo. Watu huyo anakwenda hivi, hajui endako. Ukisimamisha mtu mmoja uenda wapi, hajui, hawezi kukwambia nenda wapi.
Watu wanatawanyika. Sasa wakati huo na jua ndio liko hapo. Kuja katika hadithi nyingine, watu wazame katika majasho yao, kila mmoja na amali yake. Wa atwalu an-nasi a'naqa yawm al-qiyama man hum al-mu'adhdhinun. Kwa hivyo katika vuke hili, jua hilo na harara hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwekee dhil, akuwekee kivuli kutokamana na sadaqa unayoitoa fi kulli usbu' au fi kulli yawm au fi kulli fatra wa fi kulli hin, kila wakati, haina siku maalum, kila ukipata fursa unatoa sadaqa. Na tabu ni kwamba sisi Waislamu mara nyingi tumefinya maana ya sadaqa tukaiweka katika mali peke yake, ikawa maana dhayiq li sadaqa, tukaibana kabisa maana ya sadaqa. Sasa hivi ukisimama msikitini pahali leo utazungumza kuhusu sadaqa, watu wote waenda zao msikitini. Kwa nini? Wafikiri haya ni mambo ya kuzungumza mali peke yake. Kwa hivyo kila mmoja afikiria, sasa huyu atatuambia nitoe hizo shilingi 100 zilizoko katika mfuko. Lakini sadaqa sio mali peke yake. Kuna milango mingi sana ya sadaqa yanayoshinda mali, mingi sana ya sadaqa yanayoshinda mali, kama tutakavyokuja kuona mbele ya hadithi au mbele ya maneno haya. Kwa hivyo hiyo ni faida na fadhila kubwa kabisa ya al-infaq wa tatawwu bisadaqat. Kwa hivyo kaa ukijua kila unapopata fursa kuitoa sadaqa, hicho ni kivuli chako yaum al-qiyama. Watu watafuta kivuli, jua liko hapo limeteremka hivi sasa. Watu wanaoishi Arabuni, sehemu ya Gulf, Khalij al-Arabi, wanalia na jua kabisa, hawatoki nje kabisa. Ikifika wakati wa saif, wakati wa sama, watu wako ndani, jua harara kabisa. Kama wewe mwanamume simama nje dakika 10, huwezi. Mpaka kufanya kazi pia kunawekewa masharti. Ujengaji wa nyumba hakuna wakati huo, sababu watu wanakufa kwa jua. Vuke la hali ya juu kabisa inafika mpaka degree 50, 55 Riyadh na Abu Dhabi, 48, 45, 50 inakwenda mbele, huwezi kustahimili. Haya, siku ya kiyama itafika ngapi? Itafika degree aina gani siku ya kiyama, ikiwa hilo jua liko huko wakati huu na watu wanalia kiasi hichi, watu wanalia kiasi hicho. Siku ya kiyama likiwa Mwenyezi Mungu aseme nitalishukisha maili moja peke yake, moja tu, maili moja ikishuka, ulimwengu utakuwa namna gani? Sasa hivi science inasema hivi sasa, kulingana na maadili ya kisayansi na vipimo vyao vya kisayansi, wanasema hili jua, masafa ya jua mpaka katika ardhi yetu kilomita hizo takriban 93 million miles takriban, au zaidi ya hapo. Lao litasongea kidogo tu kwenda mbele, wakazi wa ardhi na vilivyomo katika ardhi vyote vitayayuka. Elimu ya sayansi hiyo inasema leo. Ikienda mbele kidogo tu, kisema hili jua likisongea mita fulani mbele, wala sio kilomita, kilomita nyingi sana, mita fulani tukisongea mbele namna hii, wanasema hao wakazi wa ardhi, vilivyomo katika ardhi vyote vitayayuka. Kwa hivyo hii ni distance ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga na ameikusudia. Na likirudi nyuma kidogo, ardhi yote inageuka barafu, yote inageuka barafu, ina freeze hayo masafa yaliyoko hivi sasa. Lakini hikma anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ambayo tadnu shams, jua litasongea umbali gani? Allahu a'lam. Umbali gani wa kilomita Mwenyezi Mungu anajua. Lakini kaa ukijua kwamba kivuli chako siku ya kiyama, moja katika kivuli chako ni sadaqa. Kwa hivyo tafuta pahali pa kuingia. Mtume amekupa milango saba. Milango saba amekupa, sio mmoja. Moja ni sadaqa. Huna mali, unayo mingine sita. Vijana wetu wanayo. Wa shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo yumo.
Kwa si lazima uwe na mali ndipo uingie katika fungu hili. Shab, kijana, tarahla, nashaa, tarabba fi ibadatillah. Tazama lafzi na balagha anatumia Mtume alayhi salatu wasalam. Hakusema shabun fi ibadatillah, alisema shabun ish nashaa. Nashaa inaanza wakati gani? Wakati wa umri kama huu, mtoto mdogo hapa, miaka 10, 7, 8. Nashaa, unakulia. Sio kijana katika ibada au katika taa, la, unakulia katika taa. Kwa hivyo hii ni message wanapewa nani? Message ya wazazi. Tarbiyat al-abna fi ta'ati Allah wa fi ibadati Allah. Umemkoa yule mtoto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa mmoja katika wale ambao fi dhilli arshi Allah yawm al-qiyamah. Na wengineo al-Imam al-Adil, na wengineo wa rajulun da'athu imra'a dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mwingine akaitwa na mwanamke aliye na cheo, aliye na uzuri, akasema kama alivyosema Yusuf alayhi salam, ma'adha Allah inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako vijana kama hao leo au hakuna? Majibu wako. Wako leo, na tumepigia mifano katika halaka zilizopita za nyuma. Rudi katika zile CD ukaangalia, kapiga mfano katika ulimwengu wa kileo wako miaka hii ya nyuma ya karibuni, sio miaka hiyo ya zamani wakati wa Yusuf peke yake, la, walillahi alhamd, wale katika vijana ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wakakulia katika taa, wakakulia katika nyumba za ibada na nyumba za khairi, wakapata msimamo, tarbia na foundation ya kisawasawa. Mmoja akaitwa na mwanamke akalazimishwa, akiingia ndani hivi akamwambia, usipofanya hivi mimi ninavyokuambia nitakufanya hivi na hivi na hivi, na nitapiga kelele kwamba wewe ulikuwa unanitaka. Akamwambia sawa sawa, mimi sina neno nitafanya, lakini ngoja kwanza nikajisaidie chooni, nikajitengeze tengeze, halafu nitarudi. Akamwambia sawa, akampa chance, akaenda zake katika haja. Akaenda katika haja, akajipaka choo mwili mzima. Akija hivi ana choo mwili wake mzima cha choo. Mwanamke akimwona anatoka na dirishani, katoka na dirishani. Ndiyo katika karamati hizi, huyu bwana akawa ni mmoja katika wale waliopewa karamati za auliya kwa kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamhifadhi. Hafidhullah fahafidhahum, Mwenyezi Mungu akawahifadhi, akaibadilisha harufu yake hii ya choo ikawa saa zote ananukia miski. Sasa watu wanamwambia, wewe hii miski waitoa wapi kila siku? Ambia mimi sijanunua miski hata siku moja, wala sijui ingaa vipi. Akawa yawaelezea kisa chake hichi, awaelezea hiki kisa chake. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wako na walillahi alhamd mpaka leo wako, iko khair katika shabab hadhihi al-umma, iko pamoja na kwamba vile vile au upande wa ufisadi huku pia umeenea leo na yamechangiwa haya zaidi kulingana na haya mambo yaliyoko mbele ya macho yetu. Teknolojia hizi zikachangia katika fasadi sana tena teknolojia hizi. Kwa hivyo ikaongezeka level ya fasadi. Vile ilivyokuwa zamani sivyo ilivyokuwa leo. Leo imekuwa rahisi kabisa mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuwasiliana kama vile, sio kama vile ilivyokuwa zamani miaka 20 iliyopita. Zamani miaka 20 iliyopita kitambo mtoto wa kiume amwambie mtoto wa kike nakupenda, yahitajia siku ngapi? Labda wiki moja aandike barua mpaka ifike, na labda haitofika. Lakini leo WhatsApp hapo hapo tu hapo ishafika, na yeye pale pale hapo ashajibu namna hiyo. Na teknolojia zingine kama hizi, hapo hapo dakika 5 dakika 10 mambo yashapangwa yote. Siku ya Jumapili wanakwenda kufanya nini? Wal iyadhu billah. Hii ni katika misuse ya hali ya juu ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atupe tawfiki. Kwa hivyo hiyo ni moja katika fadhila kubwa, fadhila ya sadaqat, annahu yakunu najatan lilmuslim yawm alqiyama min harri shamsi yawm alqiyama, kutokamana na jua na mvuke litakalokuwa siku ya kiyama. Fadhila nyingine ya ngapi? Ya tano. Fadhila ya tano ya sadaqa imekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Annahu au annaha ziyadatun fi albaraka, yani barakati almal, annaha ziyadatun fi barakati almal wa yukhlafu lilmuslimi fi mali. Inasababisha baraka, inamletea baraka Muislamu katika mali yake, na ile mali yake kuendelea na kubakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairu arraziqin. Na chochote mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fahuwa yukhlifu. Ma maana fahuwa yukhlifu? Qala Ibn Kathir, yani yaj'al lahu badilan fi dunya wa thawaban wa ajran yawm al-qiyamah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijalia kuwa na badala yake siku hapa ulimwenguni. Mali unayoitoa Mwenyezi Mungu anakupa badala yake hapa ulimwenguni. Toa shilingi 10, Mwenyezi Mungu anakupa badala yake. Ngapi? Mwenyezi Mungu mwenyewe ashapanga kwa hikma yake, kama ni 100, kama ni 1000. Toa kadhaa, Mwenyezi Mungu anakupa badala yake. Khalf. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Mwenyezi Mungu anawajalia kuwa na badili na baqa ya ile mali ambayo mnaitoa katika ulimwengu huu, kinyume na hesabu za kibinadamu. Hesabu za kibinadamu leo, mimi ikiwa nina shilingi 5,000, nikitoa shilingi 500 kutoka katika sadaka, hesabu ya kibinadamu ni kwamba mali imepungua, itakuwa ni 5000 ondoa 500, umebakia na 4500. Lakini sio hesabu hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hesabu ya Mwenyezi Mungu ni plus hapa ulimwenguni. Hatuzungumzii thawabu, bado hujafika katika thawabu. Badili ya mali uliyoitoa, na wala si lazima ije kwa njia hiyo hiyo ya cash, inakuja kwa njia nyingine ambayo wewe mwenyewe huwezi kuijua wala huwezi kutanabba. Kwa hivyo wewe watoa hapa 500,000, watoe 1000, Mwenyezi Mungu anakupa badili yake maelfu na maelfu. Zaingia wewe hujui zaingia kutokana na wapi. Baraka katika mali yako. Fanya biashara, saidie huyu, saidie yule. Mtu amekuja kwambia mimi leo nisamee, fanya biashara, wauza sukari yako, wauza unga. Mtu akakwambia mimi wallahi naojua huyu hali yake ni taabani, hali yake taabani kabisa. Akakwambia mimi wallahi leo sina kabisa, hizi nilizokupa shilingi 50, ampungukiwa na shilingi 10. Hizi 50 ndizo nilizo nazo peke yake, nenda kufanya chapati, hata kitoweo sina. Fanya chapati, fanya chai yangu ya rangi, nile, siku ishapita. Sasa hizo shilingi 10 kama utanidai weka katika deni, kama nisamehe basi utanisamehe, Mungu atakulipa. Muislamu ambaye anamwambia Muislamu kama huyu hii sadaqa, tizama baraka katika biashara yake. Na haya ni mambo Waislamu wanazuoni wanasema mushahad, mambo yanayoonekana. Wale ambao wanakithirisha kutoa katika biashara zao, wanakithirisha sadaqat katika kazi zao, ma alladhi yahduth? Yazidu Allah tabaraka wa taala barakatan fi tijaratihim, Mwenyezi Mungu anawazidishia baraka katika tijara zao. Ukikaa tu ukitahamaka hivi waona profit inaongezeka, hujui yatoka wapi. Ukikaa ukitahamaka hivi mara ushapata contract ya mamilioni, hujui yatoka wapi. Ukikaa ukitahamaka unaona mambo biashara zako zinakwenda sawa sawa kabisa, walillahi alhamd. Kwa nini? La yukhlifu Allahu almi'ad, Mwenyezi Mungu kamwe hakhalifu miadi yake. Ahadi Mwenyezi Mungu anakupa promise, guarantee, wewe wasiwasi wako kwako. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, kisha anakuambia wa huwa khairu arraziqin. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam qala fi alhadith as-sahih, Allahumma a'ti munfiqan madha khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Yule anayetoa asubuhi, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunadi almalakan, malaika wawili wananadi asubuhi. Kila asubuhi malaika wawili wananadi wa Mwenyezi Mungu wanasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule anayetoa khalaf, mpe badili, mpe akiba, mpe nyongeza yule anayetoa. Wa a'ti mumsikan madha talafan, na yule anayezuia Yule bakhili, yule mchoyo, mpe talaf, mpe uharibifu. Ndio maana wale wanaozuia zuia biashara zao, ziangalie kama biashara zinakwenda. Saa zote yuko katika hamu, saa zote yuko katika ghamu, akiangalia hivi kila siku, akipiga yale mahesabu, haijafika ile hesabu anayoitarajia, haifiki. Mara atafuta huyu kazi, mara amfuta huyu kazi, aona akipunguza ile mishahara labda biashara faida itaongezeka. Haiongezeki faida, futa wafanyikazi wote, faida haiongezeki. Umezuia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia nini? Anazuia baraka yake. Tazama mtu ana kibanda chake pengine kidogo, kibanda kidogo tu, lakini alhamdulillah, jana juzi, wakati mmoja siku za nyuma, tulikuwa tuko katika workshop ya masala ya mambo ya business na enterprise na jamaa wengine. Bwana mmoja mimi namjua yeye ni mtu wa sadaqat, lakini watu hawajui anafanya lillahi alhamd kisiri. Akasema biashara yake, biashara ya pengine mkisikia mtastaajabu, biashara kawaida kabisa, auza viazi, auza viazi hivi viazi vya kukanga auza. Lakini asema tangu nianze biashara ya kuuza viazi mpaka leo ana miaka 10, ana ploti 3 za ardhi ashanunua ploti 3, watoto wasoma hapo hapo, chakula chake hapo hapo, asema na akiba ninayo. Hii itokea wapi? Na watu wengine wanakwenda mbio mbio kabisa, hata usingizi hauji usiku. Akilala alala saa 1 au saa 2, saa 9 ashamka. Bwana baba Kiali, mbona ukulala? Usingizi hauji. Usingizi hauji kwa sababu ya biashara na faida hakuna, hajulikani amfanya nini mpaka hivi sasa. Madeni ya mwandama, shida anazo, biashara haiendelei. Imsak, imsak, hakuna sadaka kabisa anayoitoa. Na siku ukimfuata Muislamu kama huyo, ukimtajia mambo ya sadaka, vita tena, atakufukuza kwambia leo ni mwisho kukanyaga hapa kwangu, sikuone tena. Nyinyi hamuna watu wengine, sisi tu. Sadaka, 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 sadaka. Malaika wanashakuombea wewe, ukuisikia dua yao, lakini sisi tunajua kupitia kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Malaika washakuombea, Allahumma a'ti mumsikan talafa, haiendi kabisa biashara yako. Lakini wale ambao vile vile visumni sumni, vishilingi shilingi hapa, akipita hapa shilingi 5, shilingi 10, mtu ankuja mpungukiwa, haya nenda takujalizia mimi hiyo, baraka inafunguka. Wewe waona hii yapunguza katika faida, haipunguzi katika faida. Al-khalf, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, ziada fil baraka. Fadila nyingine min fadail as-sadaqat annahu yudhhibu al-khawf wal-huzn, anna hadha al-ata, annahu al-ha ya'ud ila al-ata wat-tatawwu' yudhhibu madha? Yudhhibu al-khawfa wal-huzn, inaondoa hofu na huzn. Sadaqat, tatawwu. Sikizeni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sura al-Baqara, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa 'alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim, alafu wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale wanaotoa mali yao bil-layl, usiku. ايش معنى بالليل usiku? Sirran, khufya. Naam, wakati wa usiku, na ukitaka utasema pia khufya kwa siri. Wan nahar, na mchana, ukitaka utasema alanan wa jaharan, sirran wa alaniya. Falahum ajruhum inda rabbihim, hao malipo yao yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mwenyezi Mungu hakuyataja ni malipo gani, kuonesha kwamba ni malipo makubwa kabisa. Kisha wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Chukua kipande hichi cha aya hii ya sura al-Baqara, halafu ipeleke katika maneno mengine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah Thumma istaqamu fala khawfun alayhim tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Sawa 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 sawa, zimeshikana, zimeshikana kabisa. Kwa hivyo huyu ndio huyu na huyu ndio huyu. Taujiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatanazzalu alayhim almalaika, malaikatu arrahman, malaikatu arrahma, alla takhafu, msiwe na hofu. Kwa hivyo sadaqat tudhhib alkhawf min qalbi almu'min fi hadhihi alhaya, inaondoa hofu katika qalb, katika moyo wa Muislamu katika maisha haya. Utakuwa na hofu gani Mwenyezi Mungu akishaiondoa hofu hiyo? Ukiwa katika uhai wako huna hofu ati pengine mali yako itaporomoka, ati pengine biashara yako itaharibika, hakuna hofu kama hizo. Ati ukiondoka katika ulimwengu nani atakayeendesha biashara yako? Usiwe na hofu kama hii. Leo waweza ukafa, mtoto wako ana miaka 5 peke yake na wewe una kampuni. Usiwe na hofu. Mwenyezi Mungu atailinda hiyo mali, ataikuza hiyo mali, kwa sababu wewe ulikuwa yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwe na hofu kabisa. Sasa hivi waweza kuondoka ulimwenguni, mtoto wako na miaka 2 au katika tumbo la mamake au amezaliwa leo, na mali atakuja kuipata, imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hum yahzanun, na vile vile hakuna huzun kule unapokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea huzun, anakuondolea huzun kule unapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Fadila nyingine min fadail sadaqat, ya ngapi sasa hii Musa? Ya saba. Annahu yufarriju al-kurbat wa yuyassiru al-usr. Hii ata nyingine katika fadhila yake ni kwamba inaondoa dhiki, inaondoa majanga katika ulimwengu huu na majanga ya siku ya akhera, na inasahilisha vile vile mambo mazito anayoyapata na anayoyakumba Muislamu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul fi hadith sahih, man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu anhu kurba min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'min yassara Allahu lahu yawm al-qiyamah au fi dunya wal akhirah, katika riwaya nyingine. Kwa hivyo man nafasa an mu'minin kurba, yule ambaye atamuondolea janga, atamuondolea balaa muislamu mwenzake. Kumuondolea balaa muislamu mwenzako kwa njia gani? Moja katika njia kubwa ya kumuondolea balaa na kumsaidia muislamu mwenzako kwa njia ya sadaqat. Njia ya sadaqat. Muislamu amekufuata, amekumbwa na dhiki ya hali ya juu sana, dhiki ya hali ya juu, ukamuondolea muislamu dhiki kama hiyo. Wakati mmoja bwana mmoja ameitwa katika mnada wa mali. Mali iliyokuwa ikinadiwa ni nyumba pamoja na ploti yake. Huyu bwana anayejenga ile nyumba alikwenda akachukua deni, mkopo, nafikiri katika benki au katika kampuni au wallahu a'lam ni wapi, ikashinda, akashindwa kulilipa lile deni. Kapita ule muda wa kulipa, na kulingana na dhulma za kibinadamu kishindwa kulipa, mali inachukuliwa, inauzwa. Wewe pale chochote, yale mali uliyoitoa yote, pesa ulizozitoa zote zile, kama ulifika nusu, ulifika robo, ulifika robo tatu, zitakuwa zimekwenda kulingana na nidhamu na mifumo ya kibinadamu ya kimali na hirs iliyoko ya kukusanya mali. Kwa hivyo nyumba ikapigwa mnada. Huyu bwana akapigiwa simu, akaambiwa njoo leo kuna mnada, mali nzuri nzuri leo zinafanyiwa mnada. Akifika nyumba kapigwa mnada pale, kaangukia mnada, yeye bei yake ndio ikashinda ya mwisho 600,000. Miaka ya zamani, miaka ya nyuma, nyumba na plot yake hakuna tena sasa, 600,000 nyumba na plot yake. Haya, wakati wa kununua ile nyumba Akiangalia hivi akamwona kuna mzee ankaa hivi pahali, atoka na machozi, kilio kikamzidi mpaka akaanza kulia kwa sauti yule mzee kwa ule uchungu. Bwana akashangaa kunaendelea nini? Kenda akamfuata mzee, una nini? Mbona uko katika hali hii? Yule mzee akamwambia, hii nyumba ambayo sasa hivi imekuangukia, hii nyumba yangu. Hivi unavyoniona mimi nina watoto watano wa banati wanne na mtoto mmoja mdogo wa kiume. Sina akiba hata ya shilingi moja, na nimetolewa hapa katika nyumba hii. Leo usiku sijui nitakwenda kulala wapi, mimi na watoto wangu wa kike. Wacha kula tutakaa na njaa, tutakula hata manyasi kama mbuzi, lakini kulala nitalala wapi na watoto wangu hawa wa kike na mama yao? Mzee mtu mzima Kongo, hali yangu ninavyoiona ndio hii, sina uwezo wa kwenda kutafuta vibarua tena, mgongo ushapeta. Sasa sijui nitakwenda kuanza wapi, na nyumba ishauzwa. Ndio ilikuwa akiba yake. Yule bwana akamwambia twende. Kenda naye kwa yule aliyekuwa akipiga mnada, akamwambia wapi zile karatasi za title deed? Kaoneshwa hizi. Haya mzee, leta kitambulisho chako tuandike jina hapa kwamba hii nyumba leo ni yako. Akamwambia usiandike kitambulisho changu, kitambulisho ni cha huyu. Akamwambia mzee, weka kitambulisho chako hapa na hii nyumba ni yako. Akaondoka akarudi zake nyumbani. Waionaje hiyo sadaka wewe? Waionaje hiyo sadaka? Lakini kwa sababu kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haianguki. Wallahi thumma wallahi, darat ad-dunya wa darat al-ahwal wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Huyu bwana alipigwa na mitihani, mali yake kidogo ikapata mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal. Mungu anaweza kukupa mtihani, hata uweza kutoa sadaka kama hii, lakini bado Mungu anaweza kukupa mtihani kuonesha kwamba anakupenda zaidi. Wabashiri sabirin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka urudi kwake. Ukipata mtihani huo unasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Darat ad-dunya wa darat al-ahwal. Wallahi al-azim, ikafika hali, ikafika wakati nyumba ya huyu bwana ilikuwa yafaa iuzwe, nyumba yake. Kutokamana na mambo ya kibiashara ikatokea kwamba nyumba yake ikawa tayari na yeye ikazunguka vile vile ilivyokuwa, vile vile kabisa. Nawaambia maneno ambayo nayajua kwa yakini kabisa, kwa yakini. Tena hapa hapa kwetu mjini, sio nchi ya nje, hapa mjini kwetu. Kamzungukia huyu bwana hali hiyo hiyo, hakujua ilikuwaje nyumba hiyo ikaokoka. Kaambiwa karatasi ziko tayari na nyumba yake vile vile ilikuwa inakwenda, kwa sababu kulikuwa na mambo ya kibiashara. Mambo ya kibiashara ilipoanguka, ikabidi madeni yamlemee. Madeni yapomlemea, ikambidi alipe madeni kutokamana na nyumba alionayo, na ndio ilikuwa akiba alionayo peke yake, yeye na watoto wake. Mara akitahamaka akuta kuna court order imekuja, haijui yatoka wapi, ya kuzuia nyumba yake isiuzwe. Yeye mwenyewe mpaka leo ukimuuliza ilifanywa vipi haijui mpaka leo. Ikatoka court order, order ya koti, nyumba hii hakuna ruhusa ya kuuzwa, na madeni hayo anayodaiwa huyo bwana yakenseliwe. Wallahi alazim, yakakenseliwa, hakuna madeni na nyumba haikuuzwa, amri ya koti.
Kulifanyika nini? Kulitokea vipi? Yeye mwenyewe hawezi kukuelezea. Na huyo mzee yuko hai hapa kwetu mjini. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wema wake aliofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhifadhia. Pengine labda angeichukua ile nyumba, ingekuwa imekwenda pamoja na mali yake yaliyokwenda, na yeye mwenyewe vile vile akarudiwa na hali ile ile aliyokuwa nayo vile mzee. Lakini alimtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitanguliza maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu lahu kurba min kurabi ad-dunya wal akhirah au min kurabi yawm al-qiyamah. Mwenyezi Mungu naye vile vile anamuondolea kurba, anamuondolea majanga, anamuondolea uzito. Waman yassara, vile vile atakayemsaidishia Muislamu mwenzake katika dhiki, na wewe Mwenyezi Mungu atakuja kukusahilishia wakati ambapo na wewe utafikwa na dhiki vile vile. Dhiki kubwa itakufika, hujui pahali pa kutoka ni wapi. Ukiangalia yamin hakuna mtu, yasar hakuna mtu wa kukusaidia. Waona nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waona faraj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujui inatoka wapi. Sheikh Atiya Salim, mmoja katika wanazuoni wa mamlaka, alikuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullah ta'ala, anatoa kisa. Yeye mwenyewe anasema hichi kisa aliyeelezea ni mtu thika katika hiyo family iliyotokea kisa hichi. Bwana mmoja ambaye ilikuwa kila siku asubuhi ana shamba lake, anachukua maziwa, anachukua na mkate, anakwenda kuwapelekea mayatima pale pale mtaani. Kila siku, haikupita hata siku moja. Siku moja akiwa katika safari zake kwenda kufanya kazi zake, fawaqa'a fi wahl, akaingia katika sehemu kuna maji na matope, asijue kwamba yale maji na matope pale kumbe lilikuwa ni shimo. Yeye akiangalia hivi akaona ni matope ya kawaida, kikanyaga unaweza kukanyaga ukenda, kumbe lilikuwa ni shimo ndani kama pango, hakujua. Akikanyaga hivi akazama ndani kwenye lile pango. Akatokea katika sehemu nyingine kuna pango lingine, akakaa humo ndani, maji yako hapo, hakuna pa kutokea, hajui pa kutoka ni wapi. Akakaa hapo siku 15, 15 yawm, 15. Jamaa wakaanza kumtafuta, kumtafuta, kumtafuta. Mara wakipita pale, ile sehemu iliyokuwa na matope tayari ishakauka, sababu ilikuwa ni wakati wa mvua nyingi. Baada ya wiki moja maji yakawa yashakwenda chini, imekauka. Sasa lile pango likawa liko wazi. Jamaa wakaangalia hivi, kama mtu ikampiga katika akili, sije ikawa ameanguka tu huko ndani huyo mzee wetu. Kaangalia chini kule, yani kifika chini wakamuona mzee wao yuko pale ndani, wakamtoa. Wakimtoa, wakimwangalia namna hii, wewe umekuwa hapa siku zote hizi? Naam, niko hapa siku zote hizi. Siha, nguvu, afya kuwashinda wao waliokuja kumtoa. Ana nguvu kama ambaye alikaa nyumbani kabisa, nyumbani kwake. Shekhe, mtu aliyekaa ndani ya pango siku 15, la ta'am wala sharab wala ma'wa wala naum, atakuwa katika hali gani? 15 yawm. Wewe kaa siku tatu tu bila kula. Wacha siku tatu, angalia Ramadhani tu wewe namna gani. Asubuhi mpaka ikifika asr, mtu aende utafikiri ambeba furushi la vyuma, nyonge kabisa, amfunga tangu asubuhi tu, umfika asri hajiwezi tena, hajifai kabisa. Huyu amekaa siku 15. Akaulizwa, kuna vipi uko katika hali hii?
Swali la kwanza aliuliza huyu bwana akasema, je, munaendelea kuwapa wale mayatima maziwa yao na mikate yao na chakula chao au la? Swali la kwanza, jawabu naam, tunaendelea, isipokuwa jana peke yake, sababu jana tulitoka tukaja paka hapa, kwa hivyo hakawa hakuna mtu wa kuwapelekea wale mayatima. Huyu bwana akasema, maneno nitakayoeleza hamwezi kuniamini, thika kabisa maneno hayo. Kila siku asubuhi analetewa yale mnayosoma nyinyi katika Qur'an, wa anzalna alayhimul manna wasalwa, inashuka kama man na salwa mbele ya uso wake kila asubuhi na usiku, chakula kizuri zaidi kuliko kile alichokuwa akiwapelekea mayatima. Haikutokea miaka 150 iliyopita, miaka hii karne za sasa, labda 19 au karne ya 20 ya miladi, miaka hii ya sasa, kuonesha kwamba mambo haya inafika mpaka kiwango hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukufanyia kabisa. Anasema asubuhi pala chakula changu sijui kinatoka wapi, kwani Mwenyezi Mungu anashindwa? Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alimteremshia Maryam alayha salam, kakiingia kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Na huyo vile vile kwa sababu ya wema wake mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Kwa hivyo nafasa an al-aitam, yeye akawa anawasaidishia wale mayatima, anawahafifishia mayatima, anawaondolea dhiki zao mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi amwache? Ndio maana baada ya siku 15 yuko katika siha yake na yuko katika nguvu yake kama kawaida. Naam, ayuha alikhwa, tukisongea mbele katika fadhila ya 8 min fadail sadaqat, anna sadaqa tudfi'u ghadaba ar-rabb. Sadaqa inazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa fi alhadith sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الصدقة تطفئ غضب الرب. Sadaqa inazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama kuna hasira imeandikiwa na Mwenyezi Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa sadaqa Mwenyezi Mungu anazima hasira kama hiyo. Sababu ya wakati tutakwenda sasa hivi kidogo haraka haraka tukamilishe hizi fadhail, alafu tuingie katika masala mengine kabla ya kuhitimisha jalsa ya leo. Fadhila nyingine ya 9 min fadhail as-sadaqat annaha hijabun min an-nar. Sadaqa ni hijab, kinga kutokamana na moto, kinga kutokamana na moto. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul fi alhadith alladhi rawahu al-Imam Muslim fi sahihi qala ma minkum, hakuna mmoja wenu, illa wayukallimuhu rabbuhu yawm al-qiyamah laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mtu kati yenu enyi wana Adam isipokuwa atakuja siku ya kiyama, yukallimuhu rabbuhu, Mola wake atazungumza naye. Atazungumza naye kivipi? Laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna baina yao mtarajimu wala mfasiri wala mfikishaji wa maneno au mtu yote wa katikati. Direct unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mubashir, moja kwa moja. Fayanzur an yamini, Muislamu ataangalia upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddam, haoni isipokuwa amali yake aliyoitanguliza. Wayanzur an yasari, aangalie upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddam, haoni isipokuwa amal aliyoitanguliza. Wayanzuru Tilqaa wajhi, halafu angalie mbele ya macho yake, mbele ya uso wake. Fala yara illa an-nar, haoni isipokuwa moto wa jahannam. Thumma yaqulu alayhi salatu wasalam, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, basi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kama ni kwa kipande, sehemu nusu ya tende. Sadaqa, kiwango cha nusu ya tende peke yake, muogopeni nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo itakayowakinga na moto wa jahannam. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kullu ahad minna, kila mmoja wetu sisi tasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzur an yaminik, uangalie upande wa kulia, wa an yasarik, na upande wa kushoto. Utaona nini? La tara illa ma qaddamt, huoni isipokuwa yale uliyoyatanguliza, amali yako peke yake, kulia, kushoto. Tilqaa wajhik, mbele ya uso wako, tara an-nar, utaona moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandalia, uko kule mbele, mbele ya macho yako uko hapo, na Mwenyezi Mungu huko anazungumza na wewe. Laisa bainaka wa bainahu tarjuman, hakuna mtu anayesimama katikati, kama ni wakili, kama ni lawyer, mtu atakayekutetea, mtu atakayekuzungumzia, hakuna. Wewe na Mwenyezi Mungu peke yake. Lete picha hiyo katika akili yako. Halafu Mtume alayhi salatu wasallam anakuambia fattaqun nara walau bishiqqi tamra, basi muogopeni Mwenyezi Mungu hata kama ni kwa nusu ya tende. Hii ni mubalagha ya Mtume alayhi salatu wasalam kuonesha kwamba Muislamu kwa hakika atakuwa hana udhuru wa kusema siwezi kutoa sadaka. Ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam amefika mpaka katika mubalagha ya kukupa qadri al-adna kabisa, sehemu ya chini kabisa ambayo yaweza kukuokoa na moto wa jahannam, ni uchukue tende, gawanya katikati, nusu mpe maskini, nusu nyingine kula wewe. Hiyo itakukinga na moto wa jahannam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapesa ulionayo walillahi alhamd, kitu gani kinachokuzuia usijiwekee kinga na hijab minan nar inda Allah azza wa jalla? Alfadila alashira, fadila ya 10 sadaqat, ni annaha tudawi al-amrad. Sadaqa inapoza magonjwa. Sadaqa inapoza magonjwa. Ruwiya an nabii sallallahu alayhi wasallam, tunatumia sigha ya tamrid. Wale vijana wanaojua lugha ya hadith tunatumia sigha ya tamrid. Limadha? لأن الحديث في سنده ماذا؟ في سنده مقال. نعم. هذا الحديث مرسل من مراسيل أبي داود، مرسل من مراسيل أبي داود، لكن حسنه الألباني، حسنه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة وغيره. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, dawu mardakum bisadaqa, dawu mardakum bisadaqa, في الجامع وفي صحيح الترغيب والترهيب. Mtume alayhi salatu wasalam anasema pozeni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa, wapozeni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqati. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri sana katika sehemu hii. Tunayanukulu maneno haya kutoka kwa kitabu chake mashhur Al-Wabil As-Sayyib, Al-Wabil As-Sayyib fi Rafi' al-Kalim at-Tayyib Ibn Qayyim al-Jawziyya, kurasa wa 49 mpaka kurasa ya 50. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema hizi sadaqat laha fi daf'i albala ta'thiran ajiban. Hii sadaqa katika kuondoa balaa na katika kupoza magonjwa na kuondoa majanga inayo taathiri kubwa ya hali ya juu kabisa. Maneno haya nani? Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema na taathiri hiyo ya sadaqa juu ya kuondoa balaa, wa fi daf'i al-bala wa raf'i al-kurbat, haithubutu kwa Muislamu peke yake, bal hatta inda al-fajir, hata yule mtu ambaye ni fajir, mtu ambaye ni asi. Anasema Ibn Qayyim vile vile lau akitoa sadaqat pia inamzuia, inasaidia katika kumuondolea balaa. Kisha anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema wa hadha amrun yuqirruhu ahlul ard li'annahum jarrabuhu, na hili ni jambo ambalo watu wa ardhi wote wanalikiri jambo hili, li'annahum jarrabuhu, kwa sababu wamelijaribu jambo hili, kwamba sadaqat yu'inu ala daf'i madha, ala daf'i albala wa mudawat almarad. Sadaqa inasaidia katika kupoza maradhi, inasaidia katika kuondoa majanga na kuondoa balaa. Haya maneno anayasema Ibn Qayyim, anataja kwa kirefu kabisa. Nataka kusema kwenda kuyasoma kwa kirefu katika vijana wetu hapa wasomi wa maahid na nyinginezo, walillahi alhamd. Fungua hicho kitabu cha Alwabil As-Sayyib, kasoma maneno hayo mazuri sana Ibn Qayyim. Kwa hivyo kupitia kwa athar au kupitia kwa sunna hii ya Mtume alayhi salatu wasalam fi hadha alhadith almursal alladhi fi sanadihi maqal, lakini maana yake ni sahih kama anavyosema Ibn Qayyim kwamba sadaqat inasaidia katika kupoza maradhi. Na wengi katika wanazuoni wanajua visa vingi vya ukweli, visa sahih thabita vinavyotoka kwa watu ambao ni mauthuqin, watu wa kutegemewa, juu ya kwamba watu waliotoa sadaqat na vipi athari ya sadaqa ikapoza maradhi yao. Pengine wao wenyewe walitoa hata hawakuwa na fikra ya kwamba sisi tunatoa kujilinda na maradhi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapoza na maradhi yao. Moja katika hivyo visa ambavyo ni thabita kabisa, mwanamke mmoja, nafikiri kama sikukosea ni nchi ya Algeria, kama sikukosea, alikuwa na maradhi ya kensa. Jaribu kama unavyojua kensa haina dawa, saratani haina dawa. Jaribu katika kutafuta tiba, kakosa tiba. Nyumbani kwake akawa ana mfanyikazi anayemtumikia pale nyumbani. Huyo mfanyikazi akawa ameolewa, akaenda kazaa, akaomba muda wa ijaza holiday kwenda nyumbani kwenda kujifungua na kurudi. Kaenda akajifungua na akarudi. Aliporudi yule mwanamke akastaajabu, akamwambia mbona umerudi? Mtoto wako umemwekea nani kwenda kumnyonyesha maziwa? Akasema nimemwandikia ndugu yangu ndiye atakayemnyonyesha maziwa yake. Lakini kila akikaa yule mwanamke jambo lile likawa linamkera. Kweli mwanamke anaweza kuondoka akamwacha mtoto wake radhia ndogo ananyonya maziwa kuja kufanya kazi, kwa sababu ni shida ndio zinamfanya kufanya vile. Lakini hakuna leo mama ambaye atawacha mtoto wake radhia anyonyeshwe na alelewe na mwanamke mwingine. Ikawa jambo lile linamkera. Kamka siku moja asubuhi akamwambia mwanamke, chukua nguo zako, beba begi lako, nenda kamnyonyeshe mtoto wako, kamhudumikie mtoto wako mpaka umalize. Kama wataka mwaka mmoja, wataka miaka miwili, nenda. Sasa jambo lililomstajabisha huyu mwanamke sio hapo. Alipostajabu huyu mwanamke ni kuambiwa kwamba mshahara wako utaendelea hivyo hivyo muda wote wa miaka miwili, mimi nitakulipa, wewe uko kule. Ukimaliza sikulazimishi pia kurudi. Wataka kurudi kuendelea kufanya kazi, njoo. Wataka kuendelea kumlea mtoto wako, endelea. Lakini mshahara si ukati mpaka siku utakaponiambia nisimamishe mshahara. Basi waambiwa amini au usiamini, waambiwa namna hiyo, amini au kwa muda wa mwezi mmoja au miezi miwili. Mwanamke anakwenda katika checking yake ya kawaida, ukiwa na kesa unakwenda kwa checking, inakwenda kuchomwa, sijui inakwenda kufanya nini. Kienda kiangaliwa, madaktari wakapigwa na bumbuazi, shock kwa madaktari, hawaamini yale Wanaoyaona. Wakaanza kutuhumu vifaa vyao, labda hazifanyi tena kazi. Kenda akampeleka katika rumu zingine, muangalia, hakuna. Akipelekwa huko akiangaliwa, hakuna. Yeye mwanamke mwenyewe alifanya vile, hakujua kwamba amefanya vile ili apate kufika katika natija hii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea balaa na akamuondolea maradhi kama haya mazito. Maneno haya mwenyewe akiyazungumza hawezi hata kuyamaliza mwanamke huyo. Haamini kabisa kwamba imekuwa sahali namna hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufanya jambo kama hili. Lakini akiambiwa Mwenyezi Mungu kwake wama dhalika ala Allahi biaziz, inakuwa ni sahali. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi tashindwa kuondoa kijikensa katika mwili wa binadamu? Kensa kuiondoa. Khaliq samawati wal ard, fatir samawati wal ard, rafi' as-samaa bighairi amad. Wewe kama utastaajabu, staajabu mbingu ilisimama namna gani bila ya nguzo. Usistaajabu kensa inaondolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo si mambo ya maajabu kwa Mwenyezi Mungu. Kawaida kabisa, jambo la sahali kabisa. Staajabu na mbingu, hii mbingu imesimama vipi bila ya nguzo? Kwa sababu itakuwa wazungu wanasema imedefy principle ya physics. Principle ya physics inasema ukisimamisha chochote hapa katika namna hii haiwezi kusimama bila ya nguzo. Mbingu imesimama namna gani? Wewe na principle yako ya physics, nendeni mkamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazi hiyo nafikiri. Kwa hivyo ndio maana Ibn Qayyim anasema hadha amrun waqi' mushahad yuqirruhu kull ahli al-ard li'annahum jarrabuhu, kwa sababu wamejaribu mambo haya, wameyajaribu katika maisha yao wakaona kwamba ni kweli. Kwa hivyo si maneno ya kuzungumza hewani, si maneno ya kuzungumza juu juu, ati pengine imesemekana, ati yasemekana, si mambo ya ati inasemekana, ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya. Kwa hivyo haya ayuha almuslimun, baadhi fadail wa baadhi al-umur al-azima al-mutarattiba ala sadaqat at-tatawwu' wal-ata' lillahi azza wa jalla, katika yale mambo mazuri ambayo Muislamu anayatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya malipo yote unayapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote haya kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 na mengine machache ambayo hatukuweza kuyataja kwa sababu ya wakati. Lakini ikawa ukizingatia haya yote 10, weka katika fahamu yako moja baada ya nyingine, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa wema ambao umeufanya. Wa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Tunaingia katika nukta nyingine ya pili fupi kidogo kwa sababu ya wakati, tutafupisha, halafu maneno yatakayobakia tutayapeleka mbele inshallah katika jalsa inayokuja. Mada nyingine inayoingia katika anwani hii chini ya sehemu hii ya hadithi sadaqatu burhan, tunaingia katika suala la ma hiya afdalu sadaqati tatawwu, ipi sadaqa ya tatawwu iliyo bora zaidi? Mimi nataka kufanya sadaqa ya tatawwu, nishatoa zaka, walillahi alhamd, ndugu yangu ashatoa zaka, mke wangu pengine ashatoa zaka. Sasa tunataka kupata hizi fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu bi'ita madha, bi'ita'i sadaqat wal infaq fi sabilillahi taqarruban ilayhi. Kwa hivyo mambo gani ambayo tutayafanya ndiyo yako juu kabisa, afdal sadaqat? Jambo la kwanza, jaa fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi alladhi rawahu Sa'd ibn Ubada. Sa'd ibn Ubada akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal hadith sahih. Sa'd bin Ubada qala qultu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna ummi matat, mamangu amekufa. Mamangu amekwisha kufanya nini? Amekwisha kufariki. Wale ambao mama zao wamekufa, baba zao wamefariki, sikiza maneno haya Saad kwa makini.
Kama waweza kwenda kuyatekeleza, nenda kayatekeleza. Anasema inna ummi matat, mamangu amefariki ya Rasulullah. Afa atasaddaq anha, naweza kumtolea sadaqa? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia naam. Faqala Sa'ad, Sa'ad akamuuliza tena Mtume alayhi salatu wasalam, ma hiya afdalu sadaqa, sadaqa ipi ndio bora kabisa nimfanyie mamangu? Qala sallallahu alayhi wasallam, saqyu alma. Saqyu alma, kunywisha watu maji ndio sadaqa katika zile sadaqa bora kabisa, afdalu tatawwu. Pale pale akaondoka Saad ibn Ubada, akaenda akatafuta pahali akachimba kisima, fahafara bi'ran, akachimba kisima akakandikia, akasema hadha bi'run li ummi Saad, hiki kisima cha mamake Saad. Afdal atatawwu. Babako wewe ametaka kufariki mpaka leo labda ni miaka 10, ushamfanyia wema gani? Kama kweli ulikuwa wampenda babako, kama kweli wazingatia babako huko aliko, watakafikiwe na mambo mengi ya kheri, watakafikiwe na mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushamfanyia mambo gani? Kama bado, zingatia hadithi hii ya Saad ibn Ubada radhiallahu anhu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia saqyu alma, na Mtume alisisitiza saqyu alma hususan wakati huo, sababu bara Arabu ilikuwa ni jangwa, mpaka leo ni jangwa, na maji ni moja katika matatizo makubwa. Kwa hivyo ukifanya amal kama hii, tizama namna ambavyo utakuwa umesaidia Waislamu. Na leo hapana shaka mpaka hapa kwetu leo, pamoja na kwamba twaishi karibu na bahari, pamoja na kwamba Waislamu leo watu wa mji kama huu tumepakana sisi na bahari ya Indian Ocean ambayo ni maji, haifiki pengine hata kilomita 1, lakini hakuna watu walio na shida na maji pengine kama huko kwetu. Sasa wewe ukizingatia mambo kama haya, unataka kwenda kufanya khair, moja katika khairi kubwa ni hadithi hii ya Saad ibn Ubada. Hiyo ni moja. Fadhila au sadaqa ya pili ya tatawwu ambayo ni min afdal as-sadaqat, ni sadaqa ambayo unayoitoa kumpa mtu ambaye unahusiana naye, lakinahu yudhmiru al-adawata bainaka wa bainahu, mtu ambaye wewe unahusiana naye, hunaka alaqatu rahim bainaka wa bainahu, kuna uhusiano wa rahim baina yako na baina yake, lakini yeye ameficha uadui, amekuwekea uadui, amekufichia uadui ndani ya nafsi yake. Hiyo ni sadaka nyingine iliyo bora kabisa kumfanyia. Tumeelewana nafikiri. Jaa fi as-sunnah fi hadithi Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu qala qala rajulun au sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu sadaqatin au ayu sadaqati at-tatawwu'i afdal, ipi sadaqa iliyo bora kabisa? Ayu sadaqa afdal, sadaqa ipi ndiyo iliyo bora na ndiyo iliyo na wema mkubwa zaidi? Qala alayhi salatu wasalam, an tatasaddaqa ala dhi rahimin kashih. An tatasaddaq ala, katika riwaya an tasaddaqa ala dhi rahimin. Dhi rahim ni mtu unayehusiana naye kwa rahim, kuna kizazi baina yako na baina yake, ndugu yako, jombako, shangazi yako, na wengineo kama hao. Rahim hiyo, babu yako, wote hawa dhau rahim. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anasema kashih. Kashih, ma maana kashih? Ma maana kashih? Kashih maana yubtin aladawa, ameficha katika tumbo lake. Kash, kaf shin ha katika lugha ya Kiarabu wal khasr, sehemu ya kitovu. Ameficha, hii ni kinaya katika lugha ya Kiarabu. Ameficha katika tumbo lake ndani, katika nafsi yake inakusudiwa hapa, anaficha ndani yake uadui baina yake na baina yake. Wako watu kama hao au hakuna? Wako na uhusiana naye kabisa, wacha watu wa mbali, watu dhau rahim, Unahusiana naye kabisa, lakini kwa sababu hii au sababu nyingine, wakati mwingine kwa sababu ya mirathi, mara nyingi sababu ya mirathi. Kuja mirathi, watu wakagawanya mali, yule aliyepewa mali hakuridhia kabisa, asema mimi ninadhulumiwa kabisa, hawa wamendhulumu kabisa, sizungumzi nao mpaka kufa, hata siku ya kiyama kimwona pia sizungumzi naye, namkimbia. Ikaanza uadui katika nafsi inawekwa hapo ndani. Sasa sadaqa anayofanyiwa mtu kama huyo ndio min afdali sadaqat, min afdal sadaqat. Sadaqa ya tatu ambayo ni min afdali sadaqat ni an yunfiqa almuslim fi halati as-sihha wash-shuh, ni muislamu kutoa katika mali yake kwa sadaqa kwa hali akiwa sahih, ana afya yake, ana uwezo wake, washuh, na hali ya tafsiri ya juu juu ya Kiswahili ni hali ya uchoyo. Sadaqa inayotolewa katika hali hiyo ndiyo min afdali sadaqat, katika sadaqa bora kabisa. Mtume alayhi salatu wasalam akasema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, alhadith sahih, qala alayhi salatu wasalam, akaulizwa ayu sadaqa afdal, faqala alayhi salatu wasalam an tunfiq wa anta takhsha alfaqr, ni wewe unatoa huku unahofia ufakiri, wa ta'mal alghina, na huku unataraji kutajirika, sahih, huku ukiwa na siha yako, afya unayo, na huku unataraji kwamba yale mali unataka kuyaweka. Yani maana yake ni kwamba Muislamu ana mali. Tizama ule uchoyo unaoingia katika nafsi ya mwanadamu. Anakuja pale mshaitani, zinakuja hawa, zinakuja matamanio ya kilimwengu, yanamtamanisha Muislamu katika yale mali. Yanakwambia ukitoa utakuwa fakiri. Kweli au si kweli? Naam, kweli. Haya mali yaweke, yatundize, yaongezeke. Ta'mal alghina ndio maana yake. Kwa sababu kila mtu au Muislamu kila mwezi ana sehemu fulani apeleka katika akaunti. Mwezi huu 20,000, mwezi mwingine 5,000, ataka kuongeza. Ya'mal madha? Ya'mal alghina, ataka kutajirika. Sasa yeye ashaweka katika akili yake mwisho wa mwaka ataka kuwa na shilingi 200,000 au 300,000, azitundiza. Sasa wakati huo wewe hizo pesa unazihitajia, ndipo unapotoa sadaka. Hiyo ndiyo afdal min afdali sadaqat. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hiyo ni bora kuliko yule ambaye hatta idha balagatil hulqum, yule ambaye anasubiri mpaka roho ishafika katika koo. Roho ikifika katika koo, qal, wakati huo ndio anasema hadha li fulan wa hadha li fulan. Wakati huo roho iko katika koo, wakati roho sasa ndio ati watoa sadaka. Ile nyumba pale, sehemu ya majengo ile itakuwa wakfu, ipelekeni katika madrasa fulani. Na ile mali yangu pale shilingi ngapi, sadaka mpeni mzee fulani yule jirani. Sasa wakata koo, wakata roho. Hiyo si bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ushaona mauti sasa waondoka, waona sasa na hebu nitengeze hesabu yangu ya mwisho mwisho. La, sasa tengeneza hesabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio upate nini? Upate hujja ya sadaqa, lianna sadaqa maana burhan, kama ilivyokuja katika hadithi hii Abu Malik al-Ash'ari, wa sadaqatu burhan. Kwa hivyo ukitoa, anta tasaddaqa wa anta sahih wa anta shahih afdal inda Allah azza wa jalla min an tatasaddaqa fi halati al-maut au fi halati al-marad. Umejiwa na maradhi ya kukumaliza kabisa, wajua mimi hapa ni kufa tu, wal iyadhu billah, maradhi ya kukumaliza. Sasa ndio waanza kutoa, waanza kuitoa mali yako. Si bora hiyo kama hii aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Ya mwisho kumalizia, min afdal as-sadaqat huwa sadaqatu al-juhd al-muqill. Sadaqatu juhd al-muqill ni sadaqa ya yule aliye na hamu na bidii ya kutoa sadaqa lakini hana. Ana hamu, ana bidii ya kutoa sadaqa lakini hana, lakini ana hamu kubwa ya kutoa sadaqa, Hiyo ni afdal sadaqa inda Allah azza wa jalla. Jaa fi hadithi Abi Huraira aidan عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل الصدقة الجهد المقل. أفضل الصدقة الجهد المقل. Ikaja katika hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam qal sabaqa dirhamun kam sabaqa dirham 100,000 dirham. Dirham moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika thawabu na katika malipo imeshinda dirham 100,000. 100,000 dirham. Dirham gani hiyo Musa? Dirham ya fedha, sio dirham ya hizi pesa za Imarat. Sio currency. Dirham ya fedha wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Dirham moja imeshinda dirham 100,000 katika thawabu. Masahaba wakashangaa, qalu kaifa dhalika ya Rasulullah, hiyo itakuwa namna gani hesabu hiyo? Hebu tufanyie hiyo calculation, hatujaielewa sisi. Mtume alayhi salatu wasalam akasema rajulun lahu dirhaman, mtu ana dirham mbili peke yake, fayakhudhu ahadahuma fayatasaddaqu bih, anachukua moja anaitoa sadaqa, atabakia na ngapi? Anabakia na moja. Wa rajulun, na mtu mwingine, lahu malun kathir, ana mali nyingi sana. Lugha ya kileo nyinyi mnasema millionaire, ukitaka billionaire, mali nyingi sana. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam anasema fayakhudhu min urdi, sio ird, min urdi malihi 100 dirham, achukue katika sehemu ndogo ya mali yake hiyo nyingi 100,000. Ambakisha ngapi? Kwa hivyo ile moja dirham mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo bora kuliko hii dirham 100,000 katika sadaqa. Na hii hadith qala ulama dhahiru hadha alhadith dalilun bi anna al-i'tibar bihalati al-mu'ti wa laysa bilqadri al-mu'ta. Hadithi hii ni dalili ya kwamba malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaangaliwa bihali al-mu'ti, kwa hali ya yule anayetoa, walaysa bilqadri al-mu'ta, wala sio kwa hisabu na idadi inayotolewa. Kwa hivyo unaweza kuona mtu leo atoa shilingi 10, lakini thawabu yake hiyo shilingi 10 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya malipo na ajr na fadl mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'zam bikathir na mtu mwingine ambaye ametoa 200,000 au 300,000. Tena yatangazwa fulani fulani 600,000, huyu 1,000,000. Mwingine yaje pale ana shilingi 10, shilingi 10 watu wacheka, ha ha. Nyinyi mwacheka shilingi 10, lakini huyu awashinda hawa wote. Au atoa shilingi 100, lakini atoa shilingi 100 kwa sababu nyumbani kwake amebakisha shilingi 50 au shilingi 100 nyingine. A'zam inda Allah azza wa jalla. Tizama malipo hayo, aljuhud almuqil. Kwa hivyo kila hii hadithi kuonesha kwamba kila ukiwa maskini na ukitoa sadaqa, ajili yako kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule aliye na mapesa mingi na mingi kisha akwambia mimi natoa 100,000, 200,000, milioni, milioni 2. Yeye akupa milioni 1 ambakisha ngapi kule kwenye akaunti yake? Multi millions. Ile kwake kama kuchemua shilingi 2 au shilingi 5 anampa mtoto kwenda kununua peremende. Haimathiri kabisa. Kuna wengine hata idadi ya hesabu haijui pesa ya hesabu yake. Wakati mmoja naangalia interview, naangalia kipindi documentary, ikaletwa katika interview moja katika wale matajiri wa ulimwengu huu, Muislamu, si vizuri kutaja jina lake. Akaletwa akaulizwa katika yale maswali aliyoulizwa, mwisho akaulizwa, wewe una pesa ngapi katika account? Yeye mmoja katika wale matajiri wale 10 top 10 katika ulimwengu mzima, yeye ana namba pale katika wale 10. Akaulizwa, wewe una hesabu ngapi katika, una pesa ngapi katika hesabu yako? Majibu aliyotoa akasema, wataka nikujibu kabla ya swali au baada ya swali? Majibu yake. Sio kama mnaelewa nyinyi lugha hiyo, iangalie kwa makini.
Wataka majibu kabla ya swali au baada ya swali? Magalo, nini maana yake jibu hili? Ha? Nini maana yake? Maana yake, naam Sheikh. Hiyo kipindi hicho cha kuuliza hilo swali lako zimeingia mamilioni. Hilo swali lako wewe kuuliza tu kumepita namba 9 katika account zimeingia. Sasa ni kujibu kabla ya swali au baada ya swali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.